Hello everyone, karibuni tena katika channel yangu ya mapishi Najla's Kitchen, na leo tutaangalia utengenezaji wa juisi ambayo inakata tumbo hatari. Yaani hii ni kwa wale ambao wanaotaka kupunguza matumbo peke yake. Basi juisi hii ya tangawizi ama maji haya ya tangawizi yatawasaidia sana kwa ajili ya kupunguza tumbo lako peke yake. Kama we ni mgeni katika channel yangu, please usisahau kusubscribe pamoja na kulike na kucomment hapo chini ili usipitwe na video zangu na nitakazoziposti kila wiki. Karibuni sana tujifunze. Basi utahitaji mahitaji kama hayo hapo unavyoyaona katika picha. Tangawizi kama hiyo, hatutaitumia yote. Utahitaji na limau moja kama hilo hapo na ndimu moja. Pia utahitaji na kijiko kimoja cha asali na maji ya uvuguvugu glasi moja. Kwanza kabisa utaanza na kuishambua tangawizi yako maganda, na uhakikishe hapo umeiosha vizuri kabla ya kuishambua maganda. Tunaishambua maganda ili tusipate, manake hatutaichunga, tutaiweka direct katika glasi. Ishambue kama hivyo na ioshe tena. Kisha utachukua kibati chako cha kukwangua na utaikwangua tangawizi yako. Inategemea na ni uzito wa tumbo lako. Ikiwa una tumbo kubwa basi utatumia tangawizi yote hiyo, na ikiwa unataka kupunguza kiasi tu cha tumbo basi utatumia nusu yake au hata kidogo. Itategemea na tumbo lako na wewe mwenyewe. Na kinywaji hichi ni kizuri sana ikiwa utafuatilia vile nitakavyowaambia. Basi utakata na malimao yako slice kama hivyo. Kata slice ndogo ndogo za kiasi. Ni nzuri sana, imenisaidia sana kwa kupunguza karibia kilo 3 kwa wiki moja. Na kilo 3 jamani ni nyingi sana. Jaribu na wewe kisha utaniambia matokeo yake. Kata slice kama hizo hapo ukiziweka pembeni. Kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na uhakikishe unazitoa hizo konde zote ili zisiingie katika kinywaji chako. Kata na ndimu yako pia hivyo hivyo slice ndogo ndogo, kisha uweke pembeni. Kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na baada ya kuzikata slice zako kama hizo, basi utaziingiza katika maji yako ya uvuguvugu. Uhakikishe maji siyo ya moto sana. Unarejelea tena, maji yasiwe ya moto sana, yawe ya moto kiasi tu. Basi eka vitu vyako vyote hivyo katika maji yako kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Kisha fuatilia na kuweka asali yako kijiko kimoja cha chai. Itategemea na we mwenyewe na mapenzi yako ya asali. Unaweza ukaweka kijiko kimoja kizima, lakini mie nimeeka kijiko cha chai peke yake, kwani mimi sio mpenzi wa asali. Koroga mchanganyiko wako vizuri mpaka uchanganyike vizuri sana. Mimi nimekoroga takriban dakika 3 mpaka 4. Sasa basi finika mchanganyiko wako na uwache kiasi cha dakika 20. Na baada ya dakika 20 utakunywa kinywaji chako. Basi baada ya dakika 20 kinywaji chako kinakuwa kama hivyo, kila kitu kimemarinate vizuri hapo ndani, yani kimejikoroga vizuri na kujichanganya vizuri. Utakunywa kinywaji chako hichi asubuhi unapoamka kabla hujakula kitu. Ndio unafaa unywe kinywaji hicho. Kinakata mafuta hatari sana katika tumbo lako na katika mwili wako pia. Na usiku ukitaka kwenda kulala pia unakunywa kinywaji hicho.
Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Asanteni tena na muwe na siku njema.